Hatari ya kupindua utawala wa Mungu ambayo imekuja kwa kampeni za wanawake kuwa wachungaji, wanawake kushika madaraka ya kiofisi kubwa tofauti na Mungu alivyopangilia katika Genesis, yani Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Hiyo ni New World Order ambayo ni mpango mpya wa ulimwengu, mpangilio mpya wa ulimwengu, New World Order ambayo inashika kasi ulimwenguni. Ni nani atatawala serikali zote duniani? Bila shaka Mungu ndiye msema kweli aliyesema katika kitabu cha Ufunuo 17 ya kwamba hatimaye mamlaka inayoitwa mwanamke kahaba, mama wa machukizo ya nchi, Ufunuo 17 ilinena tangu kale ya kwamba hatimaye mamlaka ya kidini ambayo ina jinsia ya kike itatawala dunia nzima na ulimwengu wote utashurutishwa kana kwamba ni watoto wadogo. Maraisi watapinduliwa na kubadilishwa na wengi kuwekwa wa kike ambao wanaweza kuongozeka kirahisi na shetani. Maana tangu mwanzo Hawa ama Eva ndiye ambaye alidanganyika na mwanaume alikuwa dhaifu kwa mwanamke. Ndivyo ambavyo kampeni zinaendelea duniani kote. African women who have been presidency, wataongezeka wanawake marais Afrika na duniani kote. Hiyo ni nini? Ni New World Order, ndugu mtazamaji. Lakini katika Ufunuo imewekwa wazi zaidi, mfumo huu utatawala kuanzia kanisa, kisha kufuata mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7 ambayo ni Umoja wa Mataifa, na ambao utaendeshwa na kukusanya utajiri wote kwa mamlaka ya kipapa. Hatimaye zama za giza zitaanza kama vile kale kulivyotokea mauaji ya kimbari yakienea duniani kote. Mpango wa wachungaji wa kike kwenye makanisa ya Kiprotestanti ni kuua Protestanti kidogo kidogo na taratibu, lakini kwa hakika hatimaye watu wataingia katika maandamano ya kwamba wachungaji wa kike sasa haki.
Yeriko 2030 tutashinda ama tutakubali kushindwa? Mpendwa, usikubali kushindwa ungali hai. Leo tunaenda kuangalia Joshua na nini na New World Order. Joshua na New World Order versus Joshua na New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Unaona, aliyoukuta kule ilibidi wapambane, maana alikuta utaratibu kule katika hiyo nchi ya Kanani, maana walikuta mataifa yameshatengeneza G7 na G6, na hatimaye kulikuwa na mpangilio wa utawala kule, nani mkubwa ilikuwa inajulikana. Kulikuwa na mpangilio kule kwamba mji gani unaongoza na wapi kulikuwa ni kituo kikuu cha ibada za shetani na nani alikuwa anafuata. Kwa hiyo wale wafalme walikuwa wanajuana kabisa, nani anaanza, nani anafuata, nani anafuata nani. Sasa Joshua aliporudi akiwa na kundi kubwa la vijana wa chini ya miaka 20, maana wale wakubwa wote waliambiwa watafia wapi? Nyikani. Na maana kule aliingia na watu vijana wa rika la chini ya miaka ngapi? Under 20, wengi kama mchanga wa bahari. Sasa Joshua anakuta watu kule wana mpangilio wao wa mambo ya dunia. Inakuwaje? Leo tunaenda kujifunza vitu vya namna ya ajabu. Sikia, tunapozungumzia neno New World Order, yani NWO, N O N N N N W O, tuna maana gani? Hapa tunaenda kuangalia Joshua akipambana na New World Order. Maana yake Joshua akisimama kama watu wa Mungu, watu wa Mungu, God's people, waaminifu wa Mungu, Israeli ya kiroho, ambao watakuja kuchujwa na kuwa kutengeneza namba ya jeshi la watu wa Mungu 144,000 ambao watapambana dhidi ya nini? Ya New World Order. Sasa hii New World Order tutaenda kuangalia ni nini maana yake kiundani na kinachopiganiwa, kiini cha vita ambavyo iliwachukua watu wa Mungu kupigana vita kule Kanani ilikuwa ni nini? Maana walipigana. Kiini cha vita ilikuwa ni nini? Kiini cha vita ni nini? Tumeona Mara ya kwanza kwenye Daniel 11 kwamba kinachopiganiwa ni ibada ya Mungu ama ya shetani. Lakini leo tutaenda kuangalia kiundani zaidi katika sehemu hii ya 13. Tuone kwamba New World Order kibiblia, Biblia imeisemaje? Inasema mpangilio ukoje? Maana ni mpango mpya wa ulimwengu. Sasa ukoje kwenye Biblia? Lakini tukaangalie kwamba hao watu wa Mungu walipokuwa wanaenda huko, namba moja, waliambiwa hii nchi ni ya nini? Ya maziwa na asali. Uchumi wa Kanani ulikuwa nini? Uchumi wa wapi? Wa Kanani. Sawa? Uchumi wa Kanani ulikuwa umetegemea nini? Kilimo, si ndio? Na nini? Ufugaji. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu wa wapi? Wa Kanani. Ilikuwa ni kilimo na ufugaji. Bwana asifiwe. Lakini mataifa walioyakuta yalikuwa na mfumo wa biashara za madini. Ndio maana Yeriko ulikuwa ni center ama kituo cha biashara za madini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makahaba walikuwa pale, maana ni biashara za madini. Lakini ukitaka bia zilikuwa pale, ukitaka starehe na anasa zilikuwa pale. Sasa Mungu alikuwa ametuma mpango wake wa ulimwengu wa Kanani, ilikuwa kwamba wakajikite kwenye uchumi wa kilimo na ufugaji. Halafu utawala wa Mungu, mpango wa utawala wa Mungu ilikuwa ni nini? Anaanza nani? Mungu. Utawala wa Mungu ama original world order. Original world order, mpango originali wa Mungu wa ulimwengu ulikuwa ni nini? Ni Mungu anakuwa mkubwa. Tena maana yake ilikuwa ni hivi, anaanza Mungu ambaye ni nani? Mimi niko. Si mnajua hilo? Alikuwa anaitwa nani? Mimi niko. Ambaye mimi niko ni nani? Ni Yesu. Wengine wanasema kwamba kwani ni yeye? Haya, huyu alitakiwa awe Mungu ambaye anaanza nani? Eiza tuweke sasa the Father. Anaanza Father, Baba. Anafuatia nani? Mimi niko ambaye ni Yesu. Unaona, aliyemtuma Musa. Anafuatia nani? Anafuatia nabii. Anafuatia nani? Nabii. Ambaye nabii wa kwanza alikuwa nani? Musa. Alafu anafuata nani? Akaja nani? Joshua, si ndio? Alafu ndio wanafuata nani? Wanafuata wazee. Wazee wangapi walikuwa wanaongoza watu wa Mungu? 70. Kutoka kwa nabii anafuata kuhani. Sorry. Anafuata nani? Kuhani. Unaona? Kutoka kwa kuhani alikuwa anafuata nini? Wazee wale 70. Alafu ndipo yanafuata majeshi. Yanafuata nini? Majeshi ambayo ilikuwa ni jeshi kubwa la watu ngapi? 10,000 na ngapi? Na mbili, si ndio? Alafu wanapata sasa wazalendo huku chini, uongozi mdogo mdogo na wanani. Huo ndio ulikuwa unaitwa mpango wa Mungu asilia wa uongozi. Alikuwa anaanzia baba, anafuatia mimi niko ambaye ni Yesu, kisha lakini baba alikuwa hataki sana kujionyesha. Baba alikuwa ajionyeshi sana kwenye mambo ya madaraka hayo. Kristo ndiye anainuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Kristo Yesu ndiye anainuliwa zaidi katika mambo yote ya mbingu. Kwenye uumbaji anainuliwa yeye. Yesu Kristo anainuliwa zaidi hata kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Anayeinuliwa zaidi ni nani? Ni Yesu. Maana ujumbe wa malaika wa kwanza unasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanyaje? Aliyeziumba mbingu na nchi. Ni Ufunuo 10 na ngapi? 14 fungu la 6 hadi la 7. Na bado tunaambiwa kwamba nani aliumba? Yohana 1 fungu la kwanza mpaka 3 tunaambiwa ni nani? Ni Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Si ndio? Na pasipo yeye kusingefanyika kitu chochote. Unaona? Ukiangalia hapa Yesu ndiye alikuja, huyo neno alikuja akadhihirika katika utukufu kama mwana wa nani? Wa Mungu. Ukisoma Mithali 8 fungu lile la 30 pia unaambiwa kwamba yeye alikuwa pamoja na Baba tangu mwanzo. Mithali 8 fungu la 30 inasema, Kuanzia fungu la 29, mistari 8 kuanzia 29 inasema, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Anasema kwa Kiingereza kwamba then I was by him as one brought up with him, and I was daily his delight, rejoicing always before him. Anasema ya kwamba yeye alikuwa pamoja na Baba kama mmoja aliyeinuliwa pamoja naye, as one brought up with him, kama mmoja aliyefanyeje, aliyeinuliwa pamoja naye, na alikuwa ni furaha yake daima akifurahi pamoja naye. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo Yesu ambaye ndiye mimi nani? Mimi niko. Wakati Musa anaagizwa kwamba ni wana wa Israeli watakapouliza nani kawatuma, kitabu cha Kutoka 3 fungu la 12 inasemaje? Kutoka 3 fungu la 12 mpaka 14, Biblia inasema ya kwamba akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Na hiyo ni Kutoka 3:12 hadi 14. Tunataka tujue original world order, mpango wa ulimwengu ambao Mungu aliweka tangu mwanzo ni upi, na dunia inachokitafuta ni kipi? Mungu aliweka mfumo wa mpangilio wa utawala, kisha alifanyeje? Aliweka mpangilio wa uchumi, akaweka mpangilio wa nini? Wa uongozi na mpangilio wa masaa ya siku, kwamba watu wafanye kazi siku 6, siku ya 7 wapumzike. Masaa ya mchana yawe 12 na ya usiku 12. Mchana kuwe na jua na usiku kuwe na mwezi na nyota. Sasa dunia wanataka watu waitengeneze tofauti, iwe mchana kote. Unaona? Kule China wametengeneza jua bandia, watalizindua hivi karibuni, litakuwa linawaka usiku. Yaani mchana kunakuwa na jua lile la Mungu, halafu usiku kunakuwa na jua la Kichina. Unaona? Na mchakato huko vizuri, anasema litasaidia sana kuendeleza kazi usiku kama mchana. Ni mipango ya ulimwengu inaendelea kuyafanya. Lakini Biblia inasema ya kwamba mpangilio Mungu alikuwa ameweka. Ni Yesu alikuwa nafasi gani? Anaitwa mimi niko. Kutoka 3:12 anasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. And he said, certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee that I have sent thee when thou hast brought forth the people out of Egypt. Ye shall serve God upon this mountain. Alisema mutamtumikia Mungu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko. Kwa hiyo kumbe mimi niko anaitwa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye anatakiwa aabudiwe, ambaye ni nani? Ni nani sasa? Tuangalie maandiko. Mimi niko ni nani? Huyu mimi niko ni nani? Mimi niko ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:58, Yohana 8:58 anajitambulisha kwa Mafarisayo. Wakati Mafarisayo anasema kwamba huyu sio Mungu, tutampiga mawe, maana anajiita Mungu, tutampiga mawe. Walikataa yeye asiwe ni Mungu.
Yohane 8.
Yohana 8, John 8 verse 58 inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Akasema yeye ndo nani? Mimi niko. Anasema kwamba Jesus said unto them, Yesu akawaambia, verily verily I say unto you, before Abraham was, comma, I am. Yeye ndio anaita mimi niko. Bwana asifiwe. Yeye Yesu. Sefania 2:15. Sefania 2:15 inasema, huu ndio mji ule wa furaha uliokaa pasipo kufikiri, uliosema moyoni mwake, mimi niko, wala hapana mwingine ila mimi. Huyo ni Yesu. Bwana asifiwe. Jinsi ulivyokuwa ukiwa mahali pa kulala. Yeye Yesu huwa anajitambulisha kabisa kwamba yeye Ni Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ukuu wa Yesu ndiyo kiini cha ujumbe wa malaika watatu. Ukuu wa Yesu ndiyo kiini cha ujumbe wa malaika wangapi? Sasa ngoja niwaonyeshe kitu kwenye matukio ya siku za mwisho. Kiini, yani hatuwezi kuhubiri ujumbe wa malaika watatu bila kuufunua ukuu wa Yesu. Yesu ni mkuu, yeye ni Bwana wa Bwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Sasa ujumbe huu wa ukuu wa Yesu unatakiwa uambatane na ujumbe huo wa malaika watatu, kwa sababu Yesu anasema kupitia Ellen G. White. Ellen G. White anasema kwamba watu walimuuliza nini kiini cha ujumbe wa malaika watatu? Akawajibu akasema ujumbe wa malaika watatu hasa ni haki kwa imani. Sasa naomba nisome ili jambo hili ili tuliweke vizuri kabisa. Aliwaambia vizuri kabisa kwamba ujumbe wa malaika watatu ni unaendana na ukuu wa Yesu, ukubwa wa Yesu. Lazima tumjue Yesu na ukuu wake na kumwelewa na kumheshimu. Ujumbe wa mwisho. Hii ni matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 171. Matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 171. Inasema kiini cha ujumbe wa Mungu wa mwisho, kiini chake ni nini? Inasema watu wengi wameniandikia wakiniuliza kama ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika yule wa tatu, na nimejibu ni ujumbe wa malaika yule wa tatu hasa, ujumbe wa haki kwa imani. Bwana katika rehema yake kuu alituma ujumbe wa thamani kubwa zaidi kwa watu wake kupitia kwa mzee Waggoner A.T. Jones. Waggoner na A.T. Jones. Ujumbe huu ulilenga kumtangaza kwa uwazi zaidi Mwokozi. Tunatakiwa kumtangaza kwa uwazi nani? Mwokozi Yesu Kristo kama haki pekee ya wokovu, lakini pia aliyeinuliwa mbele ya ulimwengu, dhabihu ya dhambi kwa ajili ya ulimwengu mzima. Uliwakilisha ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani kupitia kwa mdhamini. Uliwaalika watu kupokea haki ya Kristo inayodhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu. Wengi walikuwa wamemsahau Yesu. Wengi wamsahau nani? Yesu. Wanataka wamuone nani? Baba. Hata Filipo alisema kwamba tunataka tuonyeshe Baba. Akaambiwa kwamba ukiniona mimi umemwona nani? Baba. Kwa sababu hatuna haki ya kumwona Baba. Unajua kwa nini hatuonyeshwe Baba? Ni hatuna haki ya kumwona Baba pasipo Yesu. Ni sawa na kwenda ni sawa na kwenda kwenye transformer bila TANESCO taarifa, kupewa taarifa kwamba unaenda kupanda kwenye transformer. Unaona? Maana sasa utaenda kulipuka. Ye Baba ni mtakatifu na Baba anaonana tu na vitu vitakatifu, na utakatifu wake ni mkali, maana hajawahi kuvua uungu wake, hajawahi kuufunika uungu wake. Sasa sisi wenye dhambi, Yesu akitoka, akipisha Yesu, tunasimamaje mbele za Baba pasipo Yesu? Ina maana sisi tunamwabudu Baba kupitia Kristo Yesu, maana Yesu ndiye ambaye alijitwika na kuvaa hali yetu wenyewe. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unawaalika wadhambi wote, kama ambavyo alisema ya kwamba ile mialiko mitatu alipoalika watu waje harusini, ule mwaliko wa mwisho alihitaji, alienda nikusanyieni waovu na wema kutoka njia na kwenye barabara kuu, wakakusanywa wote, wanapokea haki kwa nini? Kwa imani. Ndiyo maana inatakiwa sasa hivi hakuna cha kusema mimi sijui nilifanya matengenezo, sijui nilifanya nini. Yaani hakuna tulichokifanya, tumepoteza muda, hatujafanya vitu kamili. Yaani kila kitu hakiko kamili, matengenezo yako nusu nusu. Unaona, iwe nini, iwe mavazi, iwe vyakula, iwe nini, tuko nusu nusu, we are not perfect. Kwa hiyo tunachofocus sasa hivi ni haki kwa imani, maana muda umeisha wapendwa. Si kwamba usifanye sasa matengenezo, fanya matengenezo, lakini usiyahesabie kuwa ni kitu, ila Yesu tu. Anasema ya kwamba wengi walikuwa wamemsahau Yesu, walihitaji macho ya kuelekezwa kwenye uungu wake, kwenye uungu wake yeye kama mimi niko, na ndo msingi wa original world order, ndo mpango wa kwanza wa uongozi wa ulimwengu. Taenda kuangalia sasa ile ya dunia, New World Order ikoje. Sifa zake tuzijue, na kwenye upendo wake usiobadilika kwa familia ya mwanadamu. Mamlaka yote yametiwa mikononi mwake. Mamlaka yote yametiwa wapi? Mikononi mwake. Yaani Baba anakaaga pembeni kabisa. Ukifika kwa habari ya Yesu, Baba anakaa pembeni, anasema nyinyi angalieni huyo, angalieni huyo, msikieni huyo, huyo ndio mwanangu mpendwa, mtazameni huyo. Ndio ujumbe wa Baba. Kwani ushawahi kusema Baba, wanadamu waje kwangu, wanadamu? Anasema mfuateni Yesu, mfuateni Yesu, mfuateni Yesu, mfuateni mtini huyo, mfuateni huyo. Amen. Sio ujumbe. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe anamshuhudia zaidi Yesu. Kwenye Ufunuo tunaambiwa ufunuo wa Bwana Yesu. Kwa nini anafunuliwa Yesu zaidi? Ni kwa sababu huyo ndiyo wokovu wetu. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima wetu. Bwana asifiwe. Siku moja niliota ndoto nikaambiwa, wewe pasipo Yesu wewe ungekuwa umeshakufa. Lishike sana jina la Yesu. Nikaambiwa lishike sana jina la Yesu. Baadaye nikasikia wimbo ukiimbwa, jina la Yesu ni ngome yangu, nikilitamka jina hilo ngome nyingine sina. Nikausikia ule wimbo ukiimbwa, nikaambiwa kwamba shika sana. Nikasema kwa kweli ninashikilia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na kulitegemea jina hilo, maana ndiyo ngome yetu. Bwana asifiwe. Yeriko wasingeishinda pasipo nani? Yesu. Ndiye Yesu aliyekuja kwa Joshua akimwambia, tazama niko upande wenu. Bwana Yesu asifiwe. Alimtokea. Jeshi la Bwana ndio lilikuwa linapigana. Yesu alikuwa anapigana kama kamanda wa vita tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Ni Yesu tu, ni Yesu tu. Na anasema ya kwamba mamlaka yote imewekwa kwake ili aweze kugawa vipawa vyema kwa watu, akiwapa kipawa cha thamani isiyohesabika na cha haki yake mwenyewe kwa binadamu asiye na msaada. Huu ndio ujumbe ambao Mungu aliagiza utolewe kwa ulimwengu. Ni ujumbe wa malaika yule watatu ambao hauna budi kutangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa Roho wake kwa kipimo kikubwa. Ujumbe wa haki ya Kristo hauna budi kusikika kutoka mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine ili kumwandalia Bwana njia. Huu ni utukufu wa Mungu ufungao kazi ya malaika yule watatu. Sasa anasema kwamba ujumbe wa Mungu huu wa mwisho utakataliwa ama utakubaliwa, na utasoma kwamba mara ya kwanza ulikataliwa na watu wa Mungu wenyewe. Wakati E.T. Jones na Waggoner waliukataa watu gani? Waadventista wa Sabato wenyewe wakasema hapana, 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 hapana. Kwa hiyo sasa tuwe makini wapendwa. Anasema pia katika kurasa wa 149, tunapofika kwenye kuangalia utawala wa Mungu ambao alikuwa ameuweka tangu mwanzo, tunatakiwa tujue ya kwamba si kila mtu ataukubali mpangilio huu. Wengi hawautaki huu mpangilio, hata miongoni mwa watu wa Mungu hawataki mpango wa Mungu original. Kivipi hawaupendi? Mungu aliweka utawala gani? Wa kwanza anakuwa nani? Anakuwa ni nani? Mimi niko ambaye ni nani? Yesu. Baba yupo juu, sawa? Anapata Kristo, kisha anapata nani? Nabii. Hapo kuna vitu nimeviacha. Ukisoma zaidi kwenye kitabu cha The Faith I Live By, imani ninayoishi au imani iokoayo, anasema kwamba Yesu Kristo anaitwa kamanda, anaitwa kamanda wa majeshi ya mbinguni, sawa? Alafu Roho Mtakatifu ni kamanda mwakilishi, anaitwa representative commander. Unaona? Wa nini? Wa jeshi la mbinguni, naye hushuka kwenye mapambano. Bwana asifiwe. Sasa ina maana kutoka kwa Baba anafata Yesu, anafata nani? Roho Mtakatifu. Yeye huwa kazi zake yani hazieleweki, wala siwezi yani sina namna ya kuzielezea kwa undani, kwa sababu ni wa ajabu. Naweza nikasema ni huwa wa mbinguni, ni wa ajabu. Sina namna ya lugha ya kibinadamu ya kumwelezea. Kwa nini? Kazi yake na umbo lake ni la asili, kazi zake ni za asili na ni za ajabu. Anaweza akatokea kama moto, anaweza akatokea kama upepo, anaweza akatokea. Sasa nitamwelezaje? Lakini tunajua ya kwamba ni divine in nature, yeye ana uungu, Halafu tunaamini ya kwamba katika manuscript release anasema yeye ni personality, ni nafsi inayojitegemea, yupo, ila kazi zake ni za ajabu, kwa maana anasimamia majeshi yote ya malaika. Malaika wote ndio wanamsikia. Malaika huwa wasomi akili za mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayewapa majibu. Yeye kazi yake ndo ana connect ulimwengu wote kumsikia Yesu, kumsikia Baba, kuelekeza maelekezo mbalimbali, na sisi wanadamu wote tumeunganishiwa wireless connection na Roho Mtakatifu. Sasa siwezi kumwelezea zaidi ambavyo ametajwa kwamba ni representative commander, ni kamanda msaidizi wa mbingu. Kwa hiyo wapo watatu washuhudiao wapi? Mbinguni. Wapo wangapi? Ambaye ni Baba, Mwana ambaye ni Neno, na nani? Na Roho. Wako watatu, ndivyo ilivyo. Biblia imesema there are three, there are three, si vingine, sio there are two and the one is divided. No, wako watatu. Biblia iko clear. Sawa. Sasa inasema kwamba kutoka hapo alikuwa anafuata sasa nini? Kuna majeshi ya malaika na kadhalika, lakini kwa ulimwengu duniani sasa, new ama original world order hii ya hapa duniani, kutoka kwa Mungu alikuwa anafuata nabii. Amen.
Amen.
Alikuwa anafuata nabii ambaye sasa nabii wa kwanza duniani alikuwa ni Adam. Adam ndiye alipewa kuongea na Mungu kwa sauti wakati dhambi imewatenga. Yeye ndiye alikuwa nabii wa kwanza. Alipokea maelekezo kwa Mungu akawapa familia yake. Na kutoka kwa nabii alikuwa anafuata nani? Kuhani. Sasa yeye Adam alikuwa ni nabii na kuhani mwenyewe kabla ya yote mengine kuja huku, na alikuwa ndiye anaanza kutawala familia yake mwenyewe, na ndo kanisa la kwanza ilikuwa ni familia ya Adam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapoangalia baada ya Musa, tunaona alikuwepo nabii Musa, anafuata kuhani ambaye ni nani? Kuhani alikuwa nani? Haruni. Wapendwa, mmesahau? Alikuwa ni Haruni, alikuwa ni Haruni ama kwa Kiingereza anaitwa Aaron. Baada ya kuhani walifuatia wazee 70 waliokuwa wamekewa kuongoza makundi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kutoka kwa wazee 70 ndipo kulikuwa na majeshi ambayo jeshi la wana wa Israeli lilikuwa linawakilishwa na wanajeshi wangapi? 12,000. Kisha wanafuata sasa wananzengo, raia. Wanafuata nini? Raia. Sasa raia huku wanaendelea na maisha vizuri. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Sasa baada ya kufika kule Kanaani, mataifa ya kipagani yalikuwa hayana mfalme Mungu, hayana mfalme, yalikuwa yana mfalme wa kibinadamu. Sasa mpango ulivurugwa na shetani, na Joshua aliachiwa mfumo ule ule. Huu ndio ulikuwa mpango wa uongozi vizuri. Joshua alipokufa akachaguliwa nani? Wakaanza kuja, akaja nani? Samueli, si ndio? Samueli akaongoza, alikuwepo na kuhani Eli. Wakaanza kuyumba, wakaanza kupoteza mfumo, maana wakaibuka watu wanasema hatutaki, yani tunahitaji wawe na mfalme kama mataifa mengi. Kanisa la Mungu walikataa sera ya Mungu ya ulimwengu, wakaamua kuwa na mpango mpya. Kuna jambo? Kwa hiyo watu wa Mungu wao wenyewe walikataa kipindi cha Samueli, wakasema hatutaki sasa hiyo old world order, tunataka new world order. Watu wa Mungu. Sasa sikiliza, ikoje sasa new world order? Na kiini cha mapambano yote na vita yote ilikuwa kwamba watu wa Mungu wapoteze mfumo wa kuongozwa na Mungu. Watu wa Mungu daima ilipaswa tuongozwe na nani? Na Mungu moja kwa moja. Maana tunapowekwa chini ya kongo ya wanadamu ndipo mambo yanayumba zaidi. Ndio hapo sasa unaona hamna amani duniani, maandamano hayaishi kwa sababu tumeshaamua kuchagua uongozi wa nini? Wa wanadamu. Lazima tutaburuzwa hivyo, maana tulichagua wenyewe. Mungu alitaka tuongoze moja kwa moja sisi chini ya nabii pamoja na kuhani, lakini manabii wanapotoka wananunuliwa na kuuzwa, makuhani wanapotoka wananunuliwa na kuuzwa vile vile. Sasa tunataka Mungu aje atawale yeye kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Sasa New World Order ni ipi?
New World Order. Tutasoma katika Ufunuo 17. Ufunuo 17. New World Order. Tunaposikia mataifa yanapigania New World Order. New World Order iko kinyume cha Mungu. Sawa? Hebu tusome katika Ufunuo 17 ili tunaposoma zaidi sasa tuwe tumeelewa hicho kitu kimeelezewa kwenye Biblia. Ufunuo 17 inasema kuanzia fungu lile la kwanza, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Akasema, njoo nikuonyeshe siri ya yule kahaba. Hii ndio New World Order ilivyo. Tunaambiwa kahaba anaketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, la siri, la kujificha ficha. Ameandikwa Babeli Mkuu, mama wa nini? Makahaba na machukizo ya nchi. Wakamuona, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vichwa saba na pembe 10. Fungu lile la 18 inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya nini? Ya wafalme wa nchi. Kwa hiyo sasa utawala wa duniani ukoje? Biblia inatuambia aliye juu ni nani? Mwanamke. Oh. Namba moja mwanamke, si ndio? Alafu kutoka mwanamke maraisi. Unaona sasa New World Order ilivyo. Yaani anatoka nini? Mwanamke ambaye huyu mwanamke ana nini? Ana vichwa saba. Ana vichwa saba. 7 heads. Ana vichwa saba. Alafu ana pembe ngapi?
10.
Ana pembe 10. Unaona? 10 horns. Ana pembe 10, vichwa saba. Halafu ndio wanafuata nini? Wafalme wa nchi. Halafu ndio wanafuata nini? Wanafuata sasa manabii. Wanafuata nini? Manabii wa uongo, na wenyewe ni wa uongo, sawa? Wa uongo. Alafu wanafuata nini? Wanafuata sasa wananzengo. Wananzengo hapa nimefupisha, hapa nimefupisha. Kwenye sehemu ya 12 tumejifunza, si ni 10 ya 11 ile tumejifunza kwamba kuna walalahoi wa chini, wanafuatia wa pili, wanafuatia mpaka wa sita, si ndio? Haya tulijifunza hayo. Sasa tunaona kwamba Ufunuo 17 inaturahisishia na kwamba yani inaanza mwanamke ndio mkubwa. Hii ndio New World Order. Mwanamke anakuwa mtawala. Nani? Mwanamke ndio mtawala, hapo anafuata wanaume. A woman becomes a leader. Wakati mbingu imeweka mwanaume awe kichwa, ndipo afuate Kristo anaanza, anafuata mwanaume, anafuata nani? Mwanamke, wanafuata huku. Lakini kwenye New World Order mwanamke ndio anakuwa mkubwa, wanafuata wanaume. Unaona? Kisha wanafuata wananzengo. Na hapo Mungu hayupo. Sasa kutoka kwa mwanamke ni nini? Tunaambiwa kwamba ana vichwa saba, mwanamke amempanda mnyama ana vichwa saba na pembe 10. Sasa tuone huyu mnyama ni nani? Mwenye hizi pembe 10 na vichwa saba ni nani? Na huyu mwanamke ni nani? Hiyo ndio New World Order. Je, Mungu ndiye anataka hivi? Hapana, Mungu hataki hivi. Mungu hataki hivi. Haya, ngoja tuseme hivi, mwanamke, si ndio?
Mwanamke. Huyu mwanamke ndo anaitwa nini? Kanisa, ambalo linaongoza serikali zote duniani, ambaye ni kanisa la nini? Roman Catholic, si ndio? Roman Catholic ndo iendeshe nani? Mnyama. Huyu mnyama sasa tufanye hivi. Huyu mnyama na miguu yake na miguu yake, sawa? Huyu mnyama awe sasa ana vichwa vingapi? Saba. Ana vichwa visaba. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unaona? Huyu mnyama ana vichwa saba. Alafu pembe sasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa? Sasa huyu mnyama bwana anayetawala. Unaona? Huyu mnyama anatawala, alafu anakokota serusi ya nini? Ya nyota za mbinguni. Sawa? Yaani malaika wa mbinguni. Huyu mnyama huyu anayeongozwa na hili kanisa, huyu mwanamke, kanisa linakuwa linatawala serikali. Hii ndio inaitwa New World Order. Kanisa liongoze nini? Serikali zote duniani. Hii ndio New World Order. Baada ya huyu mnyama yeye ana mataifa mangapi? Ana mataifa saba ambaye ni G7. G7 ambaye ni mataifa saba, ambayo kuna mataifa gani? Kuna Italia, kuna Ufaransa, kuna nini? Jerumani, kuna Spain, kuna nini? Kuna Switzerland, sawa? Kuna nini tena? Kuna Portugal, Ureno, kuna nini tena? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna nini tena? Ya saba. France ipo, Italy ipo, UK, Uingereza, UK, sawa. Lakini kuna nchi sasa zinafuata na zenyewe zipo, zimezaliwa, zimo humo, zinajaza hizi. Hao walikuwa wakubwa, hawa ndio zilikuwa makao makuu saba, lakini kwenye pembe ziko 10. Pembe ziko ngapi? Pembe ziko kwenye vichwa ama ziko kwa mgongo?
Vichwa.
Pembe huwa ziko kwenye vichwa. Sasa kama hivi ni vichwa, basi na pembe ziko hapa. Kwa hiyo Italy kuna pembe moja, kuna pembe mbili, kuna pembe tatu, kuna pembe nne, kuna pembe tano, kuna pembe ya sita, kuna pembe ya saba. Hizi ni pembe, maana zinaota kwenye vichwa. Haya, pembe iko kwenye Italy. Kama kichwa ni Italy, kuna pembe moja. France kuna pembe moja, Jerumani kuna pembe moja, kuna Spain kuna pembe moja, kichwa cha Switzerland kuna pembe moja, Portugal kuna pembe moja, Uingereza pembe moja, zinakuwa pembe saba, si ndio? Sasa pembe tatu zinatoka wapi? Pembe tatu zinafuatia kwenye mataifa mengine mangapi? Aidha ambayo yanakuja kureplace 8, 9, 10. Ilikuwa aidha hapa kuwe na sehemu ziwe pembe mbili. Sasa ukiangalia Italy imegawanyika mara ngapi?
2,
Kuna rais wa Italia alafu kuna rais wa Vatican ambaye ni Papa. Ina maana hapa kuna pembe mbili.
2,
Sasa inatakiwa iwe hii tu.
1,
Iwe moja tu. Sasa kuna vimataifa ambavyo kama Amerika ambavyo vimechipuka, na hapa pia kunatakiwa kubaki pembe ngapi?
1.
Maana Marekani ilikuwa na pembe ngapi? Mbili. Lakini Uprotestanti unaenda kufa na umekwisha, umekufa. Unaona? Maana unaenda kama joka, ina maana utabaki nini? Itabaki pembe moja tu, yani ile ya Republicanism basi. Sasa hapa kuna vinchi vingine ambavyo haviwezi kuwa chini ya hapa. Nchi ambazo haziwezi kuwa chini ya huyu mwanamke, hizi hazitawezekana kuletwa kwenye New World Order. Ni nchi gani? Urusi, Russia. Hii haiwezekani kuwa chini ya kanisa Katoliki, haitawahi kutokea. Nchi nyingine, North Korea, haitawahi kutokea iongozwe na kanisa Katoliki hii. Nyingine ni China. Anaweza kuongoza shetani yoyote mwingine, ila sio Roman Catholic iongoze China. Hizi ni sawa na Vandals, Ostrogoths na Heruli, haziwezekaniki. Hizi inatakiwa zipigwe tu.
Watazipiga tu, ila si kilele mama wala kizembezembe, zitawaacha hoi. Ndio hiyo vita ya tatu ya dunia inalenga hizi. Ni kama vile tumeona Joshua, wale wafalme sita wanaungana kupigana na Joshua, lakini Wagibeoni wanakataa, wanasema sisi hatuwezi kufanya hivyo, sisi tunaenda kuungana na nani? Na Joshua. Ndivyo hivi haya mataifa haya hayawezekani kuja kusalimu amri kwa New World Order. Yako tayari yaruhusu watu wa Mungu waongoze Mungu, atawale nani? Yesu. Lakini si kutawaliwa na Vatican au America. They are not ready for that. Hawako tayari. Kwa sasa utawala wa New World Order uko hivyo. Nitawasomea sasa mambo fulani. Lakini kwenye familia, New World Order ni kuhakikisha wanawake ndio wanakuwa vifua kwenye familia. Unless baba awe na yeye ni mwehu, yani baba naye awe nini? Yani awe na yeye ni kivuruge, yani mtu ambaye ni wa shetani shetani, ndio ataendelea kutawala. Lakini la sivyo wanawake watatawala hii dunia. Na marais sasa hivi Afrika tuna marais wa kike wengi. Hiyo ni New World Order. Haiko hata kama ni sio mpango wa Mungu kwa namna yoyote ile. Ni laana tu tunajitafutia. Kwa hiyo wananzengo wale ambao wao wanasemanga ndio mzee, wataendelea kusema ndio mzee. Sasa itakuwaje kwa mataifa ambayo hayatafuata hiyo? Joshua yeye alifanya hivi. Joshua alizingatia utawala wa Mungu na aliusimamia hivyo. Bwana asifiwe. Alipoingia akakuta mataifa wana mautawala yao, masistemu yao, walipiga wote hao wakawafukuza, alafu akaacha uongozi umenyoka. Lakini kikainuka kizazi kisichomjua nani? Mungu. Ndipo hapo sasa wakainuka wanawake wengine ambao wanataka wafanyeje? Wao watawala. Wainuka watu wanasema hatutaki uongozi wa Mungu, tunataka tujisimamie kama mataifa mengine, hatutaki nabii, hatutaki nini. Na majanga yaliwapata, na mnajua katika Biblia iko wazi. Kanisa je, linazingatia haya? Leo tuna wachungaji wa kike. Hiyo ni sehemu ya New World Order. Ni ajenda ya New World Order kuwa na wachungaji wa kike, makuhani wa kike. Hiyo ni mpango wa mpya wa nini? Wa ulimwengu, ni ya kishetani. Kwa ukikuta kanisa linaongozwa na mchungaji wa kike, hao ni sehemu ya Babeli. Ni sehemu ya Babeli, na wataondoka kwenda Babeli haraka sana, maana muda wa Babeli kuchukua watu wake umefika. Sasa hivi tuko kwenye wakati ambao ya Kaisari yataenda kwa Kaisari na ya Mungu yatakuwa ya Mungu. Ya Mungu. Sio mtu aongoze kanisa, mtu aongoze siasa, eti mtu atawale serikali, halafu hapo hapo ni mchungaji. Wapi na wapi? Hizo ni New World Order system. Mungu ya Mungu anataka yaongoze ya Mungu. Mungu anataka ya Mungu ni ya Mungu. Ya Kaisari tumwachie Kaisari. Sasa hapa kuna vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Mmoja wa wabunge wa Ukraine alisema kwamba hatupigani tu na Urusi, bali tunapigana kwa ajili ya New World Order, na tutapigana na mataifa yote ambayo yanakataa nini? New World Order. Wacha nikusomee, wacha usikie mtu wa Mungu na wewe uyaone kwamba New World Order inapiganiwa. Yule mwanamke wa Ufunuo 17 ndiye aendeshe nini? Serikali zote duniani, kanisa la Roma. Hiyo ndio New World Order inayoendelea. Na hapa tabu zote zinazoendelea duniani, sijui Syria, mabomu wapi, ni tabu, ni huyo mwanamke.
Right now, it's a critical time because we know that we not only fight for Ukraine, we fight for this new world order for the democratic countries. We knew that we are the shield for the Europe. We fight for this new world order. We knew that we are the shield for the Europe.
Anasema ya kwamba hatupigani tu kwa ajili ya Urusi, hatupigani tu na nini? Na Urusi, ila tunapigana kwa ajili ya New World Order. Sasa watu wengi hawaelewi nini maana ya New World Order. Soma Ufunuo 17 uelewe nani mpango wa utawala wa shetani. Ni mwanamke yule kahaba anakuwa anaongoza nini? Anaendesha yule mnyama. Ni kanisa la Roma kuongoza hata sasa ndiyo mambo hayo. Mungu sasa hataki.
Hataki huyo mwanamke kahaba aongoze watu wa Mungu dunia. Mungu anataka kanisa la kweli ndo litaongoza na si kwa nguvu wala kumwaga damu. Kristo atakapokuja atasimika mamlaka yake na watakatifu wake watatawala pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa Mungu anafuatwa yeye. Ina maana ukilinganisha hata na Ufunuo 12 pia inakueleza. Ufunuo 12 inaeleza kanisa la kweli la Mungu. Ufunuo 12. Ufunuo 12 inaeleza mpangilio wa kanisa la kweli la Mungu. Unaambiwa kanisa la Mungu lilionyeshwa kama mwanamke safi. Mwanamke safi amevikwa nini kichwani? Jua kichwani. Jua ni nani? Jua la haki. Jua la haki ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Unaona? Yeye ni kichwa cha kanisa, sio kanisa liwe juu ya Yesu kama vile Roma lilivyo juu ya Biblia. Yaani lina ajenda zake, amri za Mungu linazo za kwake za kwenye katekisimu. Liko juu ya Biblia na linamwendesha Yesu. Sasa Mungu hawezi kuruhusu ujinga ujinga hivyo. Yaani kuendeshwa na wanadamu, kuendeshwa na wala mandazi na chapati. Hey, na wala chips jamani. Mungu aendeshwe hivyo. Yesu kwanza ndio anapata huyu mwanamke, na huyu mwanamke awe mnyenyekevu, na miguuni anamulikwa na nini? Na mwezi. Yaani huku awe na nuru ndogo, awe na nuru kubwa, Yesu ambaye ni neno, ambaye ni Biblia, alafu miguuni pia awe na roho ya nini? Roho ya unabii. Yaani awe na karama ya unabii ili awe anasikia Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Mwanamke inatakiwa tii kile mume anasema, ila mwanamume huyo naye awe na Yesu, sio tu mwenye maji nini, mwenye maji kichwani. Inatakiwa awe na Yesu. Ndipo sasa kuna nyota, alikuwa amevikwa nini? Nyota, nyota, nyota kwenye nyota ambayo ilikuwa ina taji nyota ngapi? 12. 12 stars, ambaye ni mitume, aongozwe na mitume, mafundisho ya mitume. Sasa kanisa la Roma aliko hata na hizi, alina nyota, alina Yesu, alina hizo, alina misingi ya mitume, alina mwezi, yani ni giza giza, ni ushetani tu. Na makanisa yote hata kama ni ya Kisabato, kama yakiacha neno la Mungu, yakaacha na roho ya unabii, mmekwisha. Tutakuwa tumekwisha. Maana sasa ndio tutatawaliwa na wanawake, na magwaride yataambatana, na kudansi kutaambatana, na pombe kutaambatana, na sherehe za ajabu ajabu, Mother's Day, Father's Day, Youth Day, Friday Day, Chungaji Day, Pastors Day, Mashemasi Day, Wazee Day. Baadaye itakuja sasa, zitakuja na zingine, wanandoa day zinakuja, baadaye zitakuja na nini, wafanya biashara day, baadaye watakuja wanafunzi day, baadaye zitakuja na zingine day day nyingi. Si mnaona hata sasa kwenye makanisa ya mjini, yaani ukitoka Mother's Day, sabato ijayo ya Father's Day, inayofuata ya wachungaji day, inayofuata majengo day, inayofuata nini nini day. Hakuna Sabbath day sasa, hakuna ya Bwana. Tunamnyima Bwana haki yake. Lazima turudi, la sivyo tutaenda kwenye New World Order. Maana huko ndio kuna ma Christmas Day, kuna Easter Day, akina Ramadhani Day, Eid Fitr Day, nini nini Day, Uhuru Day, Independence Day, Karume Day, Nyerere Day, Samia Day, yani Edward Day. Yani huko ni kila mtu anapeana tu. Unaona? Hata wewe mwanangu, ukinani tu kama daraka kidogo tu na wewe unapewa day yako. Tanzania nzima inakuwa inajua kwamba hii ni day ya Karume Day. Sasa unajiuliza kwamba hivi haya mataifa serikali zetu hazijawahi hata kusema jamani, leo tuweke Mungu Day. Tuweke Mungu Day sasa leo. Jamani, tarehe fulani taifa letu litakuwa linamwabudu Mungu wa mbinguni. Sasa hii tuitenge hii ni Mungu Day. Hamna hiyo. Taambiwa tu leo ni Karume Day, leo ni Nyerere Day, leo ni Christmas Day, leo ni Januari. Yaani kila madei mengine yako mengi. Huo ni upagani na New World Order. Christmas yenyewe ni Tamuzi Day. Ni siku ya Tamuzi. Na kadhalika. Sasa hawa Mambo haya yanaonyesha kwamba mpangilio wa Mungu umeachwa. Ngoja tuone sasa kwenye mambo haya. Walipofika wana wa Israeli kule Kanaani, walikuta mpangilio wa uchumi kule ulikuwa unaendeshwa kwenye biashara. Sasa dhahabu zile waliambiwa wasizitumie, wala fedha zile wasizitumie. Walitakiwa kusimika uchumi wao kwenye kilimo. Je, walizingatia uchumi wa Mungu, yani Mungu, mpango wa Mungu sawa? Uchumi wetu inatakiwa ni kilimo na ufugaji. Sasa kwa kuwa ufugaji umevamiwa na wanyama wamevamiwa, si wanyama halisi, ni mahybrid hybrid. Hata ufugaji umekuwa ni changamoto. Na ukifuga basi fuga kama marafiki, usitumie kama nyama, maana ukila yale madhara unabaki nao wewe, utafikia sura ya Mungu, ukamilifu wake. Sasa kilimo ndio msingi wa kazi ambazo watu wa Mungu, ndio mpango wa original world order ni kilimo. Biashara tuliingia kwa sababu ya miji mikubwa ambayo mwasisi ni Kaini aliyemwacha nani? Mungu. Sasa je, tuendelee kufuata mpango wa Kaini au turudi kwa wa Mungu? Wito wa Mungu ni tuende mashambani, turudi kwenye uchumi wa nani? Wa Mungu, wa mpango asili wa ulimwengu. Ila New World Order baki, tukiamua tubaki mjini kwenye New World Order, tutakuja kuwa New World Order na tutakuwa hivyo, na tutaingia kwenye digital insurance, digital science, digital nini nini, kila kitu kidigitali. Ndio sasa tutawekewa na manini? Kama wale wa Marekani wameambiwa kwamba kila Marekani sasa atafungiwa kitu cha digitali kwenye mkono cha kusoma mpaka ale nini, anywe nini kila siku.
News. The first one, again, is coming from New York Post, and it says RFK Jr. wants every American to use, wearable health data collecting technology. And of course, for those of you who may not be aware of it, RFK Jr., he is the Secretary of the Health and Human Services here in the United States. And so, of course, he plays a very important role. And the fact that he's the head of the health department is going to be significant as we move further on in this presentation. Again, the next headline tells us again that he wants to have this implemented within the next 4 years. It says during a House committee meeting Tuesday, Kennedy announced a large-scale ad campaign from the federal government to hype wearable technology. So, of course, you've got the engine of the United States government behind this movement. So this isn't about private companies, trying to compel people to purchase these items. You have the force of the government saying that you're going to need or be required to wear these wearable, like I said, data collecting devices within the next 4 years. And so we're going to take a listen to a clip so that you can hear what the Secretary of Health and Human Services had to say for himself.
Here it is.
Secretary Kennedy, my first question is that there is a tremendous amount of research that shows that greater engagement with one's health leads to better outcomes. In recent years, American innovators have created and improved wearable devices so that not only are consumers able to better engage with their health through monitoring data, but they are able to share that data with providers. I believe American consumers, in line with the 21st Century Cures Act, should be able to access these innovative wellness tools. Secretary Kennedy, do you agree that consumers should continue to have access to these tools?
Absolutely. In fact, we're about to launch one of the biggest advertising campaigns in HHS history to encourage Americans to use wearables. It's a way of people can take control over their own health. They can take responsibility. They can see, as you know, what food is doing to their glucose levels, their heart rates, and a number of other metrics as they eat it. And they can begin to make good judgments about their diet, about their physical activity, about the way that they live their lives. We think that wearables are a key to the MAHA agenda, making America healthy again. And we are going to, my vision is that every American is wearing a wearable within 4 years.
Amerika. Hata kuna katuni moja ilikuwa inaitwa The Smart Mark. Inaonyesha kwamba watu wanaenda hata kununua maji, unaenda na nini?
Na likitu hapa kwenye mkono limefungiwa. Hadi wanajeshi watakuwa wanafungiwa yale majitu. Hata tuliona kwenye ile video ya The Tomorrow War, wanajeshi wale walikuwa wamefungiwa mavitu. Wanakuwa wanaongozwa na makompyuta. Sasa kila kitu kinakuwa computerized. Ubongo wako unakuwa computerized. Huo uchumi tutauweza huo? Hatutauweza. Tutampoteza Mungu na tutakuwa waajabu na waajabu kabisa. Ngoja niwasomee kitu. Yoshua yeye alizingatia, watu walifika kule wakagawana mashamba, wengine walikuwa wavivu, wakasema sisi hatuwezi kupigana kwenda kufyeka mashamba, kufukuza hao watu. Wakaambiwa kama hamtaki kwenda kupigana vita kufukuza hao wapagani ili mashamba yawe yenu, basi mtaendelea kubaki na tueneo tudogo. Wakasema tueneo tudogo sasa tutashiba. Ambia nendeni sasa mkapigane nao mwafukuze na nyinyi. Kwa makabila kila mtu alitakiwa kushiriki vita kufukuza nini? Wapagani. Eti watu leo wanasema hey, injili ya watu, hiyo injili ya mwisho hiyo inatisha, tutauawa, watahubiri wengine. Kama ufyeki mapori usitegemee urithi Kanaani. Kama ujihusishi kwenye injili usitegemee urithi wapi? Kanaani, mpendwa. Na hiyo liko very plain. Wote walioingia Kanaani walishiriki nini? Vita. Kama wewe upigani, basi ulitakiwa kubeba silaha, kuwabebea nini wale wanajeshi, na kuwapikia chakula na kuwaimbia nyimbo za kuwatia nguvu na kuomba. Kila mtu alishiriki, sio kwamba eti umekaa tu watahubiri tu wengine, hutapata urithi, maana ukushiriki kufyeka nini mapori. Na Mungu yuko strict. Bwana asifiwe. Fanyeni injili watu wa Mungu, tufanye uinjilisti wa mwisho, tujiandalie urithi. Sasa kwenye New World Order kinachotafuta ni nini na huyu mama kahaba, yani kanisa la Roma? Gazeti la Reuters Juni 14, 2019 waliripoti kwamba Papa alisema hivi: Pope backs carbon pricing to stem global warming and appeals to deniers. Papa Francis aliagiza kitu kinaitwa carbon pricing, bei ya carbon dioxide, kwamba dunia, unajua sasa tunavyotafutwa tunatafuta kwa staili hii. Alisema kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kila siku mtu anapumua carbon dioxide. Yaani huwa tunavuta oxygen, unapumua nini? Carbon dioxide. Papa ndio amepanga bei ya kodi ya upumuaji. Tutaanza kutoza kodi ya upumuaji. Kama una watoto 10, wanapigiwa hesabu ya watoto 10 ya kodi ya nini? Ya carbon dioxide. Utailipa, kama usipolipa basi ukubali sheria ya Jumapili. Ili Jumapili inapopumzikwa ndipo inaondoa nini hiyo kaboni uliyozalisha familia yako. Hey, mtu wa Mungu. Si ndio maana Yesu alisema kwamba heri tumbo ambalo alikuzaa. Yaani itapigwa tu bei ya wewe na mke wako. Sasa ukiwa na watoto 20, unaona? Sasa hapo unapigiwa hesabu, mfano, niweke mfano. Kwa mwezi tutaambiwa labda ulipie 10,000 kila mtu ya carbon dioxide. Kwa hiyo kama una watoto 20 ni 200,000 kwa mwezi. Unaona, ulipe nini? Kodi ya carbon dioxide ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama una duka unaongezwa kodi. Kama una gari ile ndio inatoa moshi, ina bei yake. Kama una pikipiki itapigiwa bei yake. Kama una nini, una shule wanapikia watoto shule, kuna kuni zinachomwa pale, unapigiwa na wewe kodi ya shule ya carbon dioxide. Unaona? Kama nyumbani unapikia jiko la nini la kuni, unapigiwa bei ya nini? Ya mabadiliko ya tabia nchi ya carbon. Anayepanga bei ni nani? Ni Papa wa Roma. Aha. Ina maana gani hiyo sasa? Ngoja niwasomee sasa watu wa Mungu. Maana ya hilo neno ni nini? Nini maana ya hilo neno? Kwa nini itakuwa na inamaanisha nini kwa kanisa la Katoliki kupanga bei? Kupanga bei ya nini? Haya, na kusomea nyingine.
Gazeti linaitwa The Sun, the SUN. Pope Francis says Western democracies not in good health. Papa Francis alisema kwamba demokrasia ya ulimwengu haina afya nzuri. Kwa hiyo wanataka walete demokrasia nzuri. Na wakasema kwamba kanisa Katoliki kupitia maaskofu wa Tanzania walisema kama serikali isipofanya mabadiliko kwenye mambo ya sera za uchaguzi, Wakatoliki wote wasiingie kupiga kura. No election. Kumbe ile no reform no election imeanzishwa na kanisa gani? La Roma. Na kuanzia kwa Papa Francis bado, ngoja nisome nyingine. Ngoja nisome nyingine ndio muelewe kwamba mpanda farasi mweusi ni kanisa la Roma na mawakala wake. Yani tutapangiwa mpaka jinsi ya kula kwamba jamani, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi sasa inatakiwa kupunguza kula vyakula vinavyopikwa kama maharage, vinapikiwa mkaa mwingi, vinazalisha. Unafanyaje? Mnazuiwa kula maharage, mnaambiwa inatakiwa muwe mnakula maharage mara moja kwa wiki. Yaani hii dunia usipomsikiliza Yesu utaendeshwa. Ndio maana linaambiwa mwanamke alikuwa anaendesha yule mnyama, mnaendeshwa hivyo. Sawa? Hiyo ukiona hiyo imeanza duniani, hiyo ndiyo New World Order, kuendeshwa. Demokrasia inaingia kwenye serikali. Na wamejaribu kusema kanisa lisiingie serikali, wakajibiwa, maaskofu wakajibu, wanasema mnasema kanisa lisiingilie serikali, mbona waumini wetu ni wapiga kura? Kwa hiyo nimesema aliachi. Na watakuja kuelewa kwamba kumbe kanisa la Roma sio mke wa Mungu wala nini, ni kahaba tu. Kitabu kinachoitwa Great Controversy ukurasa wa 55, Pambano Kuu, ukurasa wa 55, aya ya kwanza inasema hivi: mwanzo wa dhiki ni huu. The ascension of the Roman Church to power marked the beginning of the Dark Ages. Kupanda kwa kanisa la Roma katika mamlaka ndiyo kuliweka alama ya mwanzo ya zama za giza. Maana yake ni hivi: kanisa la Roma lilipopanda kuongoza yule mnyama, ndiyo ilikuwa mwanzo, the beginning of sorrow. Hii yani kanisa la Roma kuongoza serikali ndiyo mwanzo wa nini? Ndio mwanzo wa dhiki, the beginning of sorrow. Ndio mwanzo wa nini? Wa utungu. Mathayo 24 watu walikuwa hawaielewi. Wanasema kwamba mwanzo wa utungu ni upi sasa? Pambano Kuu kurasa wa 55 ya Kiingereza inasema kwamba the accession of the Roman Church to power marked the beginning of the Dark Ages. As her power increased, kanisa hili la Roma lilipokuwa nguvu yake inaongezeka na kuzishurutisha serikali, the darkness deepened, ndipo giza lilivyokoza, lilivyoongezeka kwa ulimwengu. Kwa nini? Faith was transferred from Christ. Imani ilihamishwa kutoka kwa Kristo. The true foundation, msingi ulio kweli, to the Pope of Rome. Mamlaka ya Yesu yakapelekwa kwa Papa wa nani? Wa Roma. Instead of trusting in the Son of God for forgiveness of sins and for eternal salvation, the people looked to the Pope and to the priests and the prelate to whom he delegated authority. Anasema mamlaka ya kusamehe dhambi yalihamishwa kutoka kwa Yesu, sasa akawa anasamehe nani? Papa na mapadri. Na sisi watu wakaenda kwenye kitubio, wanasema kitubio, unaenda kwenye kitubio kwa padri, unamwambia padri, mimi kwa kweli nilikuwa nimetenda dhambi, nimekosa sana, nimekosa mimi jana, watoto wangu wamekosa sana, sasa nimeleta kwako Baba Mtakatifu, unisamee, uzipeleke kwa Baba Mtakatifu yule wa juu zaidi, na hivyo na hivyo na hivyo naeleza. Halafu siku ile tena niliiba kuku wa jirani, nilipomaliza unaeleza mambo yote mpaka yeye mwenyewe anaanza kutia kicheko cha ndani kwa ndani, maana yanaeleza. Yaani unajua Mungu huwa anapokea hizo toba kwa nini? Kwa huzuni. Lakini ukitubu kwa mwanadamu mwenye dhambi unamchekesha tu maana hajui uzito wa dhambi. Ila Mungu ambaye anajua sheria yake inavunjwa anahuzunika unapoeleza hata ile makosa, anakusamehe kwako. Lakini hapo ni michezo, ni drama. Kwa hiyo sasa kanisa la Roma lilipopanda ndipo ilikuwa mwanzo wa vita. Kwa hiyo kanisa la Roma linapozidi kupanda ndipo watu wa Mungu wajue utungu umefika. Baada ya hapo ni kujifungua. Baada ya hapo ni kujifungua. Je, hatujaanza? Tumeanza hatua. Kanisa la Roma ndio limepanga bei ya carbon. Muda wote mtashangaa kodi inatangazwa serikali zote. Si tunaenda kwenye serikali mpya kuanzia 2027, 2028 mtaona kodi ya carbon dioxide. Mmezoea tu kuamka na kupiga miayo. Utalipia. Mtalipia wapendwa, tunaenda kulipia. Kwa hiyo mambo yaligeuzwa yakawa ni watu watozwe kodi, bado kodi ya msamaha zikaanzishwa. Sasa hivi mtu kutubu ni kutubu kwa msamaha. Mchungaji lazima uwe na leseni. Rwanda wamesemaje? Hakuna kufungua kanisa mpaka uwe na cheti kutoka chuo cha theology, alafu ukaguliwe nyumba hiyo ya ibada, alafu ulipie milioni 2 ya Rwanda kabla ya kufungua kanisa, alafu uorodheshe majina ya watu 1000. Uje na sahihi ya watu 1000 wanaokutambua wewe ni mchungaji, alafu viongozi wote wa nani waorodheshwe kwamba nani wanaongoza, wakaguliwe na serikali. Hiyo si serikali inafanya hivyo, ni kanisa la Roma. Tutakaguliwa. Ukisikia tu mhubiri YouTube, haya alete sahihi 1000, alete cheti cha theology, alete nini? Ina maana hapa nahubiri, hapa sina criteria kwa Roma. Sasa ndio tutapambana huko sasa mbele kwa mbele. Bwana asifiwe. Ndio tutapambana huko Elia Mtishbi na Yezebeli ndio zitaenda huko kupigwa sasa huko mbele huko Armageddon hapo. Kama unasikia shusha fire, ile fire ya kweli ndio awamu hii sasa ndio zitakuja kushuka. Ile mioto ya kweli inateketeza wanajeshi na maskari. Utaiona huko mbele. Kuna wakati wa kuuawa, lakini kuna wakati wa kufanyaje? Wa kulipa. Waabudu nyama, waabudu papa na wenyewe watakinywea. Yaani wakishakamilisha tu ya kwao, Mungu akiingilia kati ya 2030 wa kinaanza kurudi sasa. Jibu baya bovu. Hey, maji kuwa damu, kinapata mvua ya mawe. Kwa hiyo hapa duniani, hapa ni malipo, hapa hapa tutamalizana hapa. Wewe fanya tu yako yote, fanya yote unayoweza, lakini very soon utaanza kuvuna kwa uhakika ghadhabu ya Mungu mwenyewe ambayo haijachanganywa na maji, bila huruma. Unaona, tumesoma asubuhi tukaona ya kwamba watu watapigwa mvua ya mawe, barafu zinashuka zinapiga mtu pa, anamtukana Mungu, lakini ameisha na anajiandaa kwa moto. Sasa ni uchaguzi, ni uchaguzi wetu, ni uchaguzi wetu wapendwa. Yaani serikali zitaendeshwa mpaka zitaendesheka. Papa Francis alisema world economy kwenye kitabu gazeti la NBC News la Marekani inasema Pope on world economy, is the market friendly or liberal? Papa Francis is surely leading the world economy and market, but people don't know. Anasema Papa Francis alikuwa anaongoza mambo ya uchumi. Anasema uchumi wa dunia unahitaji mamlaka itakayosimamia uchumi wa dunia. Ndio maana uchumi wa Urusi sasa unapiganishwa, zinapiganishwa vita ili uchumi wao uwe chini ya kanisa la Roma. Uchumi wa Marekani uwe kanisa la Roma, uchumi wa Irani, uchumi wa nani, wote. Kwa hiyo linawachonganisha hivi, linawachonganisha, wanapiganishwa. Ni sawa na wanaume pale mnagombanishwa na mwanamke, kila mtu anamtaka huyo mwanamke. Sasa ndio mnapiganishwa, mtapigana, mtoto ana ngeo, kumbe ni mwanamke ndio malaya. New World Order iko hivyo. Kwa hiyo makanisa nayo yataongozwa hivyo hivyo. Mnakusanywa, mnakupa hamumfuati Mungu, Tunasubiri uongozi wa Umoja wa Mataifa, tunasubiri uongozi wa Umoja wa Makanisa utupe ruhusa ya kuhubiri. Mambo yatakuwa magumu sana. Sasa mpango wa dunia uko hivyo kwenye mambo ya serikali, na tumesoma kwamba kanisa la Roma lilipopanda kwenye madaraka ndipo mambo yaliendelea hivyo. Basi ngoja nisome nyingine hii hapa. Serikali za aina gani zitahesabiwa kuwa ni nzuri kwenye New World Order? Gazeti la Al Jazeera waliandika hivi kipindi cha Obama. Obama, bad governments cannot meet UN goals. Serikali mbovu haziwezi kufikia malengo ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa si ndio New World Order hiyo? Ndio hiyo sasa, kuunganisha mataifa ya kipagani kwa chini ya mfalme mmoja. Sasa serikali zitakazokiuka hayo maelekezo zinaitwa serikali mbaya, dangerous. Serikali mbaya ndio hayo sasa, kwamba serikali zinapambana na mabunge ya Ulaya, zinaambiwa nyinyi makaidi, nyinyi manini, mnaua watu, mnateka watu, na unakuta kwamba kumbe watekaji ni vikundi vya kiroho, alafu lawama inaweza ikatupiwa nini au wote kwa pamoja, maana wenyewe ni giza tu, maana wenyewe pia ni giza tu, hamna Mungu. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu wanajiokoaje? Biblia iko wazi ya kwamba watu wa Mungu wanatakiwa wamfuate nani? Kristo Yesu pekee. Na serikali yetu ni ya wapi? Ni ya mbinguni. Kufuata maelekezo ya malaika wa Mungu, kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, ndipo tutapona. Tusipofanya hivyo, tunaenda kuingia kwenye New World Order na hatutatoka. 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 Maana walioingia hawakutoka. Walioingia kwenye New World Order hawakutoka tangu kale. Walioingia Babeli kushiriki ujenzi wa Babeli walitawanywa na walibaki hivyo, wameathirika. Ubaya ni kwamba Babeli inaenda kuwawekea watu wake hizo digital ma ID hayo, ma ID, mavitambulisho ya ndani kwa ndani ya mwili. Yaani ni ngumu sana kuja kurudi kwenye msingi wa Mungu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hataki tushikamane kwa namna yoyote na mifumo ya Babeli, haipo kabisa. Yaani Mungu hataki. Nadhani watu wa Mungu inatakiwa tutafakari mara mbili mbili. Tunatakiwa kujitafakari katika maisha yetu, tutafakari nyenzo za maisha yetu, za uchumi, za kilimo. Ukienda kwenye New World Order, hata kwenye kilimo kuna mpangilio wake, masoko yataendeshwa. Kilimo utaambiwa upande nini, upande mbegu gani, na kula hivyo hivyo utapangiwa New World Order ya chakula, New World Order ya mavazi. Mavazi hayaeleweki ya kiume ya kike, ni New World Order hiyo ya mavazi. Na vyama vingine vya asili vinafanya kazi kwa namna ya ajabu na ya giza giza, kiasi kwamba ni ngumu mtu kuelewa kwamba anapelekwa wapi. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa mimi ninachokijua ni kwamba mtu yeyote asipofuata maelekezo ya Mungu anaenda kuanguka hakika. Maana hii misingi haijawahi kusimama. Hiyo misingi ya mwanamke kuwa juu haijawahi kusimamisha serikali yoyote. Serikali yoyote ama mamlaka yoyote ikisimama bila Mungu, hiyo inaenda kuanguka, kwa sababu Mungu amesema hataruhusu kitu kama hicho kisimame kwa muda mrefu. Wanaenda kutawala kwa muda mfupi. Sasa part 14, sehemu ya 14, tutaenda kujifunza muda. Tunaenda kujifunza tena nini? Muda. Watu wanasema hawaujui muda. Tunataka tukakate maneno hayo ili kusiwepo kisingizio cha kwamba mimi sikujua muda wa kujitoa na muda wa kuingia, sikujua. Tutaenda kukata hayo maswali. Muda upo na upo kabisa, mpaka na siku na masaa na kila kitu yapo tu, yameganda tu hapo humo kwenye Biblia, yapo tu yamekaa hivi, tuangalia tu.
Kesho taenda kurekodi hiyo somo la muda. Muda si kesi. Ellen G. White ameandika kwamba time will no longer be a test. Time is no longer a test. Ellen G. White alisema kwamba muda si jaribu tena. Unajua alimaanisha nini? Hakumaanisha kwamba hakuna muda uliopangwa. Muda upo, lakini muda si jaribu. Kwa nini? 1844 Mungu alifanya kosa la muda liwe jaribu, kupima wanaosubiri kweli na wasiomsubiri Yesu. Mungu alidesign kuwajaribu kwa kuwakosesha nini? Kutojua ratiba. Lakini sasa hivi ratiba zitawekwa wazi, na mpaka na siku na saa ya kuja kwa Yesu itatangazwa. Si jaribu, tutawekwa wazi. Kinachotufanya sisi tuumie ni kupuuza maandalizi, kwa sababu tunapomsubiri Yesu inatakiwa tufanye kazi, inatakiwa tusimsubiri kizembe, inabidi tuende kwa spidi. Sasa tutaenda kujifunza mambo kadhaa. Kwa mfano, wakati Mungu anatoa maelekezo ya siku ya Pasaka, Yesu alikuwa anaenda kwa muda. Ikifika muda fulani anakuambia muda wangu umefika, saa yangu imefika. Ukifika muda wa kufanya kazi, alianza kazi akiwa na miaka 12. Ulipofika muda wa kazi, si aliwaacha wazazi wake, akawaambia imenipasa mimi kuwa katika nyumba ya baba yangu. Ina maana alikuwa anajua time gani sasa ni ya kukaa nyumbani, time gani sasa ni ya kazi niliyoijia duniani, ni wakati gani wa kufa. Alijua, alisema zimebaki siku, ndani ya siku tatu mwana wa Adamu atafanyeje? Atakamatwa na wenye dhambi na atakufa, na baada ya siku tatu atafufuka. Alijua ratiba zake. Sasa sisi tunakaa kizembe, ndio maana hatuelewi chochote. Alafu tukiambiwa muda huu hapa, tunaanza kuwa wabishi kabla ya kusoma. Umesikia tu pa, unasema hamna kitu kama hicho. Umesoma? Mpendwa, nyenyekea, soma. Tutaenda kusoma hilo somo, tukate habari ya mambo ya muda. Wana wa Israeli walitakiwa kupigana vita ndani ya miaka mingapi? Safari itakiwa mwisho miaka mingapi? 40. Mungu aliruhusu 41. Hiyo miaka 40 aliisemanga mapema au hakuisema? Aliwaambia. Na ilipoisha hawakuamini macho yao. Mlango wa rehema ulifungwa, na muda ule ule wale walio tayari waliingia wapi? Walikuwa wanasema hamna, kwa kuwa hatuko tayari, kanisa liko tayari, ataongeza. We, waliokuwa hawako tayari waliachwa. Walioendelea kushikamana na mambo ya New World Order. Mara tuangalie viongozi wengine watuongoze turudi Misri. Wanakataa uongozi wa Mungu. Leo watu wa Mungu wanasema tuongoze na wanawake, Pastor Maria, Pastor Maria, Pastor nani, Pastor Margaret. Ulishawahi kuona wapi? Hivi hatuogopi? Yaani hatuogopi hata, yaani vitu vya ajabu ajabu tu tunafanya kiserasera tu wapendwa. Mungu sio msera. Tunatakiwa kutii mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndio maana tunaomba ile sala, Baba yetu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako ya nini yatimizwe. Alafu unaeleza sasa shida zako zingine. Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana kwa kuwa pamoja katika maombi. Leo tunaenda kuombea nini? Tuombe Mungu atupatie roho wake. Ndiyo Mungu tuombe. Mtumishi Elias, karibu.
Tunasema asante Yehova kwa ulinzi wako uliotutendea toka asubuhi mpaka masaa ya jioni yakakaa kufunga kwa ajili yako. Tunashukuru kwa huduma ya mtumishi wako uliyemtumia kama chombo, lakini maneno yaliyotoka kwako kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Baba, tunakualika utupatie Roho Mtakatifu kwa kiongozi katika maisha yetu, akatuongoze katika namna ya kujua kutimiza mapenzi yako, akatuongoze katika mapito yako. Baba, endelea kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Tunanyenyekeza kwako Jehova, tukihitaji mkono wako wenye nguvu, ukatusaidie na kutuongoza sana mapenzi yako. Ili mwisho yote tukapate kulaki kuja mara ya pili. Hiyo tuombavyo kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Amina.
Zimekwisha, dunia Sodoma, karibu moto utawaka, usiozimishwa kabisa. Ili tangazo sio lazima, ukiamua fanya hima. Saa imefika, ule wakati wa kupimwa imani, kujaribiwa na mwovu. Neno moja tu niwakumbushe, kesheni mkiomba, msijejaribiwa. Saa imefika, ule wakati wa kupimwa imani, kujaribiwa na mwovu. Neno moja tu niwakumbushe, kesheni mkiomba, msijejaribiwa. Walipokataa kusikia onyo kwa kiburi na kupuuza, wakaangamia Sodoma. Sikia ndugu, moto utawaka, ni muda sahihi tuyafanye matengenezo sasa. Walipokataa kusikia onyo kwa kiburi na kupuuza, wakaangamia Sodoma. Sikia ndugu, moto utawaka, ni muda sahihi, fanya hima. Saa imefika, ule wakati wa kupimwa imani, kujaribiwa na mwovu. Neno moja tu niwakumbushe, kesheni mkiomba, msijejaribiwa. Saa imefika, ule wakati wa kupimwa imani, kujaribiwa na mwovu. Neno moja tu niwakumbushe, kesheni mkiomba, msijejaribiwa. Saa imefika, ule wakati wa kupimwa imani, kujaribiwa na mwovu.